Kuja kusikiliza wizara yao inasema nini, na halafu nao wanapata kujifunza katika mazungumzo tunayozungumza hapa na ili kuyafanyia kazi. Lakini kwa dhati kabisa nimpongeze mkuu wa mkoa wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama kwa sababu ya msingi. Mheshimiwa Salama anatupa mashirikiano makubwa sana katika utendaji wake wa shughuli za kikazi, hajatuacha nyuma. Kwa hivyo ni jambo la kumpongeza na faraja kabisa. Mheshimiwa Spika, nikiendelea na mchango wangu, niende moja kwa moja katika ukurasa wa 27 ambayo umezungumzia suala la programu ya usajili wa matukio ya kijamii. Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake alizungumzia hapa kama katika kumbukumbu za usajili wameweka alama ya watu 56,666. Hili ni jambo jema. Mheshimiwa, katika hili Mheshimiwa Waziri akaenda mbali zaidi, akasema kama siku moja tu mtu anayetimiza vigezo basi hapati usumbufu kwa ajili ya kitambulisho au kwa ajili ya cheti cha kuzaliwa. Niwe pongezi sana serikali kwa kufikia hatua hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi niseme tu kama kusema ni neno na kutenda ni vinginevyo. Hatua hii iliyofikiwa na aliyozungumza Mheshimiwa Waziri si uhalisia wake. Mimi nataka niseme mpaka sasa kazi ya kupata vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho bado kuna ziki ya ziada. Mheshimiwa Waziri huyu anajitahidi sana kufanya shughuli hiyo, hasa pale alipoteuliwa na Mheshimiwa Rais akala kiapo, alitoa hotuba yake na akasema sasa mtu yeyote au sheha yeyote atakayemzuia mtu kupata barua ya kwenda kupata kitambulisho au cheti cha kuzaliwa, huyo tutapambana. Na kwa kweli tuliona hali nzuri kwa kipindi kile, lakini baadaye ilikatika. Mheshimiwa Spika, mimi niseme tu kama Kojani ni kisiwa, na kama Kojani ni kisiwa pia ina hadhi ya wilaya ndogo. Nimpongeze sana katibu tawala wa wilaya ndogo Kojani kwa kufanya kazi nzuri. Lakini mheshimiwa, kwamba haitoshi, pale wilaya ndogo ya Kojani kuna waajiriwa wawili tu, waajiriwa watano, ambao afisa tawala mwenyewe, sekretari wake na walinzi watatu. Kwa hivyo ile ofisi haifanyi kazi vizuri, tunapata shida watu wa visiwa. Mheshimiwa, tulilalamika sana na tukapewa huruma kidogo, wafanyaji kazi wa wilaya wakaja kule Kojani kisiwani na wakatoa vitambulisho kule na vyeti wakavitoa kule, lakini naona sasa mfumo ule umedelay, wamepumzika kabisa. Kuomba mheshimiwa, kupitia utaratibu aliotumia wautumie. Watu wa kisiwa wanapata ziki, mtu kutoka kule akavuka kisiwa Kojani akaenda zake Wete na akapewa wiki mbili, akaenda wiki mbili hapati kitambulisho, ni tatizo. Lazima tueleweke kama Kojani ni kisiwa na bado linahitaji huduma yake. Na Mheshimiwa Rais Salmini alipokuja kutangaza wilaya ndogo Kojani hakuwa mpumbavu. Inataka tuwe na hadhi kubwa sana ya kuwa kisiwa kile kifanye kazi kama wilaya ndogo. Mahitaji yetu na huduma nyingine tupate pale kisiwani, sio kila kitu tukifuate mjini Wete, itakuwa ile wilaya ndogo haina hadhi yoyote. Kwa hivyo mimi naomba Mheshimiwa Waziri ili alichukulie na alifuatilie. Bado ni kijana, anaweza kufanya kazi. Wakati wengine kufanya ziara za kushtukiza tu wana. Hali ni mbaya sana kule. Mheshimiwa Spika, nikiendelea na mchango wangu niende katika ukurasa tena. Mheshimiwa hapa ametoa mfano kama changamoto hii imepungua hata kisiwani Tumbatu. Tumbatu inafanya kazi vizuri, lakini Kojani mbona inadharaulika? Lazima wananchi kule nao wapate hadhi na huduma kama zinazostahiki kupewa, sio kwamba kila siku tufuate huduma hizi bali wastahili. Lakini mheshimiwa, nikiendelea na mchango wangu katika ukurasa 22 23, kifungu cha 80. Mheshimiwa Spika, nipongeze serikali kwa hatua iliyofikia ya ugawaji wa maboti kuwapelekea wananchi wake. Ni jambo zuri sana na kupiga mfano. Lakini naipongeza serikali kwa mara ya kwanza kabisa kuweza wananchi wa jimbo la Kojani, kisiwa cha Kojani, alhamdulillah juzi nao wamepata alau boti 7 za uvuvi na zamani. Ni jambo zuri sana. Lakini siku zote kwa Kojani na ambao ni wavuvi hawana chochote wanachokipata. Lakini juzi washukuru wamepata boti 7.
Kumradhi Mheshimiwa, una kama dakika 5 za kuendelea mpaka umalizie. Nilikuwa naomba radhi kidogo nimpishe Mheshimiwa Naibu Spika, alafu utaendelea dakika 5 kabla hajaendelea watu wengine. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Spika, uje uchukue nafasi.
Na mtazamaji wa ZBC, ikiwa bado tunaendelea kuwaletea maelezo ya moja kwa moja kuhusiana na vikao ambavyo vinaendelea kufanyika hapa katika ukumbi huu wa Baraza la Wawakilishi. Ni kwamba sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid anaondoka na kuendelea na majukumu mengine na anampisha naibu wake Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, na tayari ameshakaa, na tusikilize mjumbe kwa kile ambacho anaendelea kukieleza.
Tunashukuru serikali kwa kuwapatia wananchi wa Kojani boti 7, lakini ambao hawajakamilika katika vifaa vyake. Hawajapata boti, wengine hawajapata mashine, wala nyingine hawajapata nyavu. Kwa hivyo wameambiwa subirie miezi miwili, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watapatiwa hivyo vifaa. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa, nikiendelea na mchango wangu katika ukurasa 32 mpaka 33. Mheshimiwa Naibu wa Spika, pia hapa nao niipongeze serikali kwa kuendelea kujenga masoko Unguja na Pemba katika sehemu mbalimbali za miji yetu na vijiji. Lakini Mheshimiwa Naibu wa Spika, mimi niseme tu kama nilivyoelezea, kama Kojani ni kisiwa, na pamoja kwamba ni kisiwa, Kojani ina hadhi ya wilaya ndogo, lakini tunashangaa mpaka leo hatuwezi kujengewa hata soko alau dogo la kufanyia biashara. Mheshimiwa, tuna hali ngumu, biashara zote pale zinapangwa chini, pale ikiwapo samaki na mazao mbalimbali yanapangwa chini. Wakati huu wa mvua ni tatizo, kuna maradhi ya mlipuko ya kipindupindu yanatokelea, hali kama ile haiko salama. Mheshimiwa, mimi nataka nikuambie Kojani ni kisiwa, lakini watu wa vijiji mbalimbali katika jimbo la Kojani wanauzia biashara zao Kojani, na naomba nivitaje vijiji vinavyouza biashara kule Kojani. Mheshimiwa, watu wa Wingwi wanauza biashara zao Kojani, Shengejuu wanauza biashara zao Kojani, Masota wanauza biashara zao Kojani, Mwani wanauza biashara zao Kojani, Mchanga Ndogo wanauza biashara zao Kojani, na Chwani wanauza biashara zao Kojani. Wanastahili kujengewa soko japo dogo. Katika hali ile tulionayo, Mheshimiwa, sio mzuri na haileti uhalisia mzuri, ni matatizo. Kwa hivyo naiomba serikali kupitia wizara hii iangalie kwa jicho la huruma kisiwa cha Kojani katika kuwapatia soko japo dogo. Ni jambo zuri kuwa mtafanya hivyo. Lakini Mheshimiwa Spika, nikiendelea na mchango wangu, tumeambiwa masheha wanataka kupewa bendera na mihuri. Ni jambo zuri sana, kwa sababu masheha ndicho kituo cha mwanzo pale katika kufika katika kupata huduma za awali na uende sehemu nyingine. Ni jambo zuri sana, lakini wanataka kupewa bendera, lakini Spika, tunaona kama bendera zipo, wanataka kupewa bendera namna gani? Mheshimiwa Waziri, wakati unakuja hapa utupe ufafanuzi wa kutosha katika utoaji wa bendera kwa masheha, ili tupate kuelewa na sisi tuweze kuwafahamisha wananchi wetu huko majimboni. Lakini Mheshimiwa Spika, tuomba sote tulio hapa tuko kwa ajili ya wananchi, hakuna jengine, hakuna jengine, tuko kwa ajili ya wananchi. Hata Mheshimiwa Rais yuko kwa ajili ya wananchi. Na mimi nataka kutoa mfano ndani ya baraza hili la wawakilishi, sote hapa tunajisifia. Ukimaliza kuchangia wasema kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Kojani naunga mkono hoja, ni kwamba unawakilisha wao hapa. Sasa kwa nini hatufanyi mambo yanayostahili kwa wananchi? Na wananchi hao ndio wanaolipa kodi, tukapata sehemu mishahara, tukapata pesa za kuendeshea nchi yetu. Kwa nini tuwadharau? Kwa hivyo Mheshimiwa, Tunaomba masheha wanapewa rungu zaidi na mihuri hiyo ili kuweza kuendeleza kuwatumikia wananchi. Sio kwamba tukifika kule mtu anakuambia anataka barua kwenda kuchukua kitambulisho au cheti cha kuzaliwa, inakuwa hakipatikani. Na Mheshimiwa Zawadi kazungumzia kule jana, alizungumzia, alisema marekebisho tu ya kile cheti cha kuzaliwa basi inakuwa ni tatizo. Marekebisho tu ya cheti cha kuzaliwa inakuwa ni tatizo, je, kukipata kwake ni tatizo. Naomba mheshimiwa, kwa sababu ni waziri kijana, ufuatilie hilo. Mheshimiwa, baada ya mchango wangu mdogo huu, nadhani message imefika na ishara kwa Mwenyezi Mungu, kutokana na majukumu mtafanyia kazi haya niliyoeleza. Asante sana mheshimiwa, kwa niaba ya wananchi wa Kojani kama ulivyozungumzia, naunga mkono hoja hii 100 juu ya 100. Nakushukuru sana.